Yaani mimi na wewe haziwezi kuiva hata upulize kwa moto gani.
Nguvu anayotumia mwanadada wa kuitwa Tina ni kubwa sana. Mwisho siku wanakosa hata vitu vya kufanya vya msingi wala vitu vya maana. Hakika wanasema tembea uone, lakini pia wahenga wengine wanasema hakika milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Na wengine wakasema kwamba siku zote maisha ni kama gwaride, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza, endapo kiongozi akisema nyuma geuka. Maisha ambayo alipitia mwanadada Loveness ni magumu sana, hakika yaliumiza wengi. Hata mimi pia maisha yale yaliniumiza, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wameyapitia maisha yale, sio tu katika tamthilia. Lakini ambapo tunasema kwamba siku zote maisha ni gwaride, basi ni gwaride kweli kweli, kwa kuwa tumemuona mwanadada mrembo kabisa wa kuitwa Loveness amekuwa mama mwenye nyumba sasa katika nyumba ya Mr. Kelvin. Mwisho wa siku yale mateso yote ambayo alikuwa anapewa na mwanadada wa kuitwa Tina, yeye ndiyo anampa Tina. Sasa amekuwa kama kijakazi. Nikukumbushe tu kabla sijaendelea, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambapo chini palipoandikwa comment ili uweze kutoa maoni yako kuhusiana na jambo hili hapa. Umefurahi kwa asilimia ngapi? Lakini kama umeweza kufurahi kwamba penzi liendelee tu kati ya mwanadada wa kuitwa Loveness na jamaa wa kuitwa Kelvin, usiweze kusahau kugusa hapo neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kutisha kabisa. Sasa kitu kinachomuumiza akili mwanadada wa kuitwa Tina ni ukaribu uliopo kati ya Kelvin pamoja na mwanadada wa kuitwa Loveness. Anaona kama yeye anaibiwa tonge lake ambalo alikuwa ameliweka mdomoni, kwa kuwa wana ukaribu mkubwa. Sio tu ukaribu, hata matendo mbalimbali ya ndoa wanashiriki kati ya mkali wa kuitwa Kelvin lakini pia na mwanadada wa kuitwa Loveness. Hicho ndicho kinachomuumiza mwanadada ambaye anaitwa Tina, kwa sababu matendo yote hayo yalitakiwa yawe kwake na sio kwa Loveness. Sasa mwanadada anaendelea kutumia nguvu kuonyesha shobo kwa mwanakaka huyo hapa kuitwa Kelvin, lakini Kelvin anazikataa zote zile na kuweza kumwambia maneno makali kwamba mimi sipo tayari kuwa na mwanamke kama wewe. Mwanadada anasikitika na kuumiza kichwa, kwa nini Kelvin anamfanyia hivi? Lakini hapendi kitendo cha Kelvin pamoja na Loveness kumwambia kwamba aondoke kila asubuhi aweze kurudi jioni. Wanafanya hivyo ili mamake asije akamuona mwanadada wa kuitwa Tina, kwa sababu mamake yupo katika hali ya kuangaliwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana wanatumia mbinu hiyo ya kumuondoa Tina baada ya kupata tu breakfast, yani chakula cha asubuhi, kifungua kinywa, basi wanamwambia aondoke hata kuja jioni ili mamake Kelvin muda ule akati ameshalala. Sasa huku Kelvin anahangaika na ndoa, lakini kule ofisini Mr. Dennis anazidi kuiangusha kampuni, kuwekea mambo ya ufitidhini na mambo ya kifitna ili mradi tu kampuni iweze kuanguka kiuchumi. Sasa alichokifanya Dennis, ameweza kuwaita watu ambao walikuwa wanaidai kampuni na wengine waliagiza mizigo, ni miaka imepita. Sasa alichokifanya Dennis, amemwambia Loti kusema kwamba nenda kwa wale ambao waliagiza mizigo, mizigo yao hawajapata mpaka sasa, kusema kwamba kampuni yenu imefilisika au kampuni yetu imefilisika, ili waje wale ambao wanawadai kwenye kampuni wakiwa na ghadhabu kubwa sana ya hasira. Kumbe huu mchezo umetengenezwa na mkale wa kuitwa Dennis. Je, Kelvin ataweza kuutoboa mchezo huu? Kwa sababu mpaka sasa Kelvin bado hajakaa vizuri kiuchumi. Lakini pia deni lingine au madeni ya watu yakishutumu kampuni ya kina Kelvin kusema kwamba imeingia hasara, mwisho wa siku watapoteza pesa zao. Nini maoni yako? Tukutane katika comment. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kugusa alama ya kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kucomment. Hapo ni nani ambaye atakwenda kushinda kati ya Dennis lakini pia na mkale wa kuitwa Kelvin? Lakini pia kile katika familia ya kina Kelvin, nani ambaye atakuwa mke halali kabisa wa Kelvin kati ya Tina lakini pia na mwanadada ambaye anaitwa Loveness? Dondosha comment yako katika comment section. Bye bye.